Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wapenzi watazamaji, tukiendelea na murajaa wa somo la jiography ya faslul khamis katika mlango wa 11, as-sanatu shamsiyatu, hunu ni mwaka wa kijua. As-sanatu shamsiyatu, mwaka wa kijua. Miaka iko tofauti tofauti, lakini katika miaka ambayo ni maarufu ni mwaka wa kijua, as-sanatu al-qamariya, mwaka wa kimwezi, na mengineyo pia iko lakini haina nguvu. Na kama Mayans, mwaka wa Mayans una miezi 13 na kila mwezi uko na siku 28. Kuna miaka ama mwaka wa Kisiriani. Siriani ni hii ni majina ya miezi ambayo tutaisoma, iko mikabala ama uko mkabala wa kila mwezi. Utaona hapa mwisho pana jina la pili. Hili jina la pili si tafsiri ya jina la kwanza, kama Maris, kisha utaona Adhar, Naisan, Ayar mpaka 12. Hii ni miezi ya Kisiriania ambao ni lugha Kisiriani ni lugha ya Waaramiyuna, Arams, ambao hawa waliweza kuketi sehemu za sharqi ya magharibi, sehemu za Sham na Iraq. Na ni mwezi ambao mpaka sahii ama ni miezi yatumika katika maeneo ya miji ya Sham na Iraq. Na Sham ni kina Palestina, kina Jordan. Sham ni mkusanyiko wa nchi mbalimbali, zote zatumia miezi kama haya, ama mwaka wao wanatumia miezi kwa majina haya ambayo yako mukabala wa kina Maris na April. Na haya majina kina Maris, April ni majina ya watawala wa Kirum na miungu ya Kirum. Wazungu ama wazungu wenyewe hawana mwaka, ama sisi hatuishi ndani ya mwaka wa kizungu, ingawaje watu wengi huita mwaka wa kizungu, miezi ya kizungu. Haya miezi na wazungu hawana mafungamano wowote. Wazungu tu ni ile jina kutoka Kirum na Kigiriki wakaleta kizungu, maandishi yale, lakini miezi na mwaka si wao. Munqasimatun, mwezi wa kijua ni wenye kugawanyika ila 12 shahran, kwenye miezi 12. Na kabla hatujasonga mbele, miezi ya Kisiriani yote ni siku 30. Miezi ya Kisiriania hiyo kina Adhar na Nisan ni siku 30, hakuna kuzidi hakuna kupungua, tofauti na hii miezi ya Kirum na Kigiriki, hii inazidi na kupungua kutoka inaenda mpaka 31 na inashuka mpaka 28. Munqasimatun, mwaka wa kijua ni wenye kugawanyika ila 12 shahran, mpaka katika miezi 12 ama kwenye miezi 12. Wa ayamuha, na masiku ya mwaka wa kijua 365 wa rubu yaumin, ni siku 365 na robo siku. Wa shuhuruha, na miezi yake, hiya nayo Maris ni Maris. Na tukimaliza hapa mwisho tutakuja kusoma Maris ni nini ama ni nani, na Adhar ni nini ama ni nani, kama ni kitu ni mtu. Lakini wacha tupite, kisha tutarudi dori ya pili. Kisha kwa nini ikaanzwa mwezi wa Maris? Na twajua sisi mwezi wa kwanza ni Yanair, Januari, taelezea pia.
Maris lahu 31 yauman, mwezi wa March. Sasa hiyo March ndo kizungu, ni mwezi una siku 31. Adhar kwa Kisiriani ama Kibabil ni Adhar. Ibril, April, lahu 30 yauman, unao siku 30. Naisan walingana na mwezi wa Kisiriani ama Kibabil Naisan. Mayu, Mei, lahu 31 yauman, unao siku 31. Ayar waitwa Ayar, Kisiriani ni sawa na Ayar, si tafsiri yake kama tulivyotanguliza, ni sawa na mwezi Ayar, ni kama Kiarabu kusema ni sawa na mwezi kadhaa, Rajabu, Shaabani, namna hiyo. Kwa hivyo Shaabani na Rajabu haitofasiri ule mwezi, itakuwa ni kulinganishwa tu. Yunio, June, lahu 30 yauman, inao siku 30. Haziran ni sawa na mwezi wa Kisiriani Haziran. Yulio, Julai, Yulio ni Julai. Lahu 31 yauman, unao mwezi huu siku 31. Tammuz kwa Kisiriani ama Kibabil inaitwa Tammuz, uko sawa na Tammuz. Augustus, August, lahu 31 yauman, unao siku 31. Ab ni sawa na mwezi wa Ab. Na September lahu 30 yauman, unao siku 30. Ailul ni sawa na mwezi wa Kisiriani ama wa Kibabil Ailul. Oktobar, Oktobar, mwezi wa Oktoba, lahu 31 yauman, unao siku 31. Tishrinul Awwal ni sawa na mwezi wa Tishrinul Awwal wa Kisiriani ama wa Kibabil. November lahu 30 yauman. Tishrini Thani, Tishrinu Thani ni sawa na mwezi wa Tishrini ya pili. Disembar, mwezi wa Disembar, Disemba kizungu. Sasa hiyo Disemba ndo kizungu kusema hivyo, lakini sio kuwa huo mwezi wa kizungu. Lahu 31 yauman, unao siku 31. Kanunul Awwal ni mwezi wa ni sawa na mwezi wa Kisiriani ama Kibabil wa Kanunul Awwal. Yanair, Yanair, January, lahu 31 yauman, unao siku 31. Kanunu Thani ni sawa na mwezi wa Kanunu Thani wa Kisiriani na Kibabil. Febrair, February, lahu 29 yauman au 28 yauman, au uweze ukasema yatarawahu baina 29 yauman wa 28 yauman, wacheza kati ya siku 29 mpaka 28, ama uko kati ya hisabu ya wazunguka kati ya hisabu ya 29 mpaka 28. Shubat ni sawa na mwezi wa Shubat wa Kisiriani ama wa Kibabil. Fa 28 yauman min Febrair tusamma sanatan kabisatan, basi 28, siku 28 kutokana na mwezi wa Februari huitwa mwaka wa kabisa. Kabisa ni mwaka uliofungika ama kihisabu ya kimwaka kabisa ni mwaka ambao umezidi siku moja. Wa 29 minhu tusamma sanatan basitatan, na siku 29 za mwezi wa Februari ama Februari ikiisha na mwezi siku 29 huitwa mwaka wa basitwa, mkundufu, mwaka ambao umekuwa wa kawaida. Na hii robo siku huenda baada ya miaka 4 ikatengeneza siku moja. Kwa hivyo kila miaka 4 huwa ile February inakuja 29. Ina maana zile robo robo robo, robo mbili nusu, robo mbili nusu hukamilika, huwa kamili. Kwa hivyo na mwaka wa Shamsia siku yake huanza saa 6 za usiku, lakini mwaka, na wazingatia hunu mwaka wa Ashamsia dawaran, kuzunguka le jua ardhi, ta'tamidu ala daurati al-ardi haula shams, kuzingatia ardhi kuzunguka pambizoni mwa jua. Ardhi kila ikizunguka jua ikimaliza ndio hutimiza siku 365 na robo. Na khaswais za mwaka wa Shamsia ni kuweza kufungamana vizuri na alfusulul arbaa, zile ile miongo minne ama season 4, na ambazo ni zipi? Ni Arrabi' na Aswaif na Alkharif na Ashita. Arrabi' ni mwezi wa mavuno, spring, ambao ni mwezi unaanza tarehe 21 ya March na kuisha June tarehe 20. Ni mwezi ambao manyasi humea kwa uzuri na miti hupiga ujani, yale majani yanakuwa rangi ya green katika Rabi'. Ama muongo wa nne ama season ya pili katika nne ni Aswaif, sama, ni siku za kaskazi, nayo huwa joto ni kali katika mwezi wa Swaif, sama, ambayo yaanza kutoka 21 June ikaisha Septemba 21. Kisha Al-Kharif ni autumn, Al-Kharif maleleji, Kiswahili ni maleleji, ambayo yaanza kutoka 22 Septemba mpaka Disemba 21. Katika autumn ama al-kharif ama maleleji, huwa majani yanapuputika na kuanguka kwenye mti, ndio msimu wake. Na kuna ashita, huu ni msimu ama ni season ya kusi. Kusi ni wakati wa mvua nyingi na baridi kali ambayo yaanza kutoka hapo Disemba 22 mpaka Machi 21. Sasa haya miongo minne yanashika kaida vizuri kupitia hisabu ya mwaka wa kijua. Na kisha kuna mwaka wa kimwezi ya sanata al-qamaria, luna calendar. Hii nayo ni ya Hijri ambayo siku zake za mwaka ni 354. Takriban umeshindwa mwaka wa kimwezi na wa kijua kwa siku 10 mpaka siku 11, nao wategemea ala dauratil qamari haula al-ardi. Mwaka wa mwezi ni mwezi kuzunguka ardhi, lakini mwaka wa kijua ni jua kulizunguka, ni ardhi kuzunguka jua. Na khaswaisi zake pia ni hiyo. Kuna siku mwezi ni wa 30 ama 29, na yategemea mwandamo wa mwezi, na mwezi wenyewe nao uko na tabia zake katika kuwa mdogo uwe mpaka upotee, ambao ukiwa mdogo huitwa stages zake, hatua zake, marhala za mwezi ni 5. Pana hilali, hilali ni ule mwezi wa kuandama, kisha pana tarbi', kisha ahdab, kisha badri, kisha muhaq. Muhaq ama mihaq ni mwezi ule wa kupotea ulioingia katika giza. Kwa hivyo haya ni machache katika masala ya mwezi ama mwaka wa kimwezi. Ama majina ya kina Maris na Adhar. Adhar ni neno la Kibabil ambao asili yake ni Adaru. Adaru Maana yake ni as-sautul anif, sauti ngumu ambayo ni matokeo ya vimbunga na upepo mkali unaovuma katika hunu mwezi wa Adhar. Na Naisan ambao ni msawa na mwezi wa April ni kilma cha Kibabil ambacho ama Kisiriani asili yake ni Naisanu ambao yamaanisha albadu wa taharruk, kuanza na kuharakika, kwa sababu ndio mwezi faslu rabi', ni mwezi wa season ya mavuno na kuanza mambo ya kidini kwa Wababil wale wa zamani. Haziran ambayo yalingana na June, maana yake katika lugha ya Kiarami ama Kisiriani ni alhintwa au alqamhi, ni ngano au mtama. Ni mwezi ambao waktu hasadi alqamhi, maana Haziran ni mwezi wa kuvuna mtama ama ngano. Ailul ambao sawa na Septemba kwa Kibabil ama Kisiriani asili yake ni Ailulu, wa yani alawil au nawahi, sauti zile za vilio na misiba, kwa sababu ni mwezi wale wa Babil walikuwa katika dini yao wakiomboleza na kulia kumlilia Mungu wao ama miungu yao ya Kibabil, yale masanamu yao. Na kanunu thani ni imetokana na neno kanna na yamaanisha kikwao huko, alistiqrar walmukuthu fil manazil bisababi shiddati albardi, kuthubutu na kuketi majumbani kwa sababu ya baridi kali. Nao ni mwezi wa kwanza Yanair. Shubat kwa Kisiriani ama Kibabil ina maana ya adharb waljald, ni kupiga na ususuavu, na hii inamaanisha kwa kilugha cha Kisiriani ala shiddati riyahi wal awasif, baridi kali na vimbunga vingi. Tammuz ni kilma kimetolewa kutokana na neno Tammuz ambao Kisiriani kwa lugha ya Kiarabu ni ilahul khasbi wanama inda albabiliyina, ni mwezi wa mavuno na baraka kwa Wababil. Nao wa huwa shahrul hasad, ni mwezi wa kuvuna ama wa mavuno kwa Wababil ama Wasiriani. Tishrini alawwal, hichi kilma kimetokana na tashra qadim Kisiriani chakae, ambao tani albidaya au alkharif alawwal, yamaanisha mwanzo au maleleji ya mwanzo. Na tashrini thani ni tashra harai Kisiriani, ambao ni albidayatul mutaakhira, mwanzo wenye kufuatia, awil kharifi thani, yenye kulingana na Novemba. Kanunul awwal, hichi ni kilma cha maanisha kwa Kisiriani alistiqrar walbard alqaris alladhi yadfa'u an-nasa lilbaqa'i walqu'udi dakhil albuyut, yamaanisha kwa Kisiriani Kiarabu ni kuthubutu na kuketi nyumbani kwa sababu ya baridi kali ambayo hauwezi kutoka nje. Ayyar maana yake ni adhiya, mwangaza au mwezi wa kupiga maua miti, na yaashiria fatratu izdihari tabiati wa rabiul ardh, kipindi cha kuzagaa tabia, yani kuna ng'ara vitu na vitu vinakuwa na mavuno, ardhi inakuwa na mavuno. Ab ni kilma ambacho kinamaanisha anadhij. Anadhij ni kitu kilioiva ama kutowesha kwa sababu ya kufungamana mwezi wa joto ambao husababisha lile joto kuiva kwa yale makulima. Ama kina Maris ambao ni March na majina mengineyo ya miezi ya kizungu Na tumesema si kizungu hicho, ni Kigiriki, ni Kirum. Maris, huu mwezi umeitwa March kwa sababu ya tayamunan bimaris, watu ama Warum kutaka baraka ya huyu Maris, ambao Maris ni ilahul harbi fi Rumania, ni mungu wa vita kwa Warum, na Kilatini huitwa Martius. April, April ama April ni jina kwa Kilatini laitwa Aperire, ambayo yamaanisha alfathi au tafattuh, ufunguzi au kufunguka, kwa sababu ni mwezi taftahu ama tatafattahu baraimul ashjar wal azhar, hufunguka yale maua kwa kupiga vizuri na kutenda. Na ni faslu rabi', huchukuana na mwezi wa mavuno. Mayu, Mei, hunu mwezi umeitwa hivi kwa Kirum, ni nisba ya mola wa Kirum ambao jina lake linaitwa Maya, Maya ama Maya. Ni rabbatul khasbi wan numuwi, ni Mungu ama mola wa mavuno na baraka, vitu kubariki. Yunio, June. June ni nisba ya mungu wa Kirumu wa zamani ambaye anajulikana kama Juno. Juno asili yake, na ni huyu Juno ni mke wa mola wa Kirumu Jupiter ama wa Kigiriki. Yulio, Yulio ni mwezi umeitwa hili jina takriman lilqaidi imratur arrumani ashahir Julius Caesar, Julio, Julius Caesar, yani Yulio, Julai ni mwezi umeitwa kwa kumkirimu na kumheshimu kiongozi mtawala wa Kirum anayejulikana kama Julius Caesar. Na yeye alizaliwa pia huyo Julius Caesar katika hunu mwezi wa June, ukapewa jina lake. Augustus, August. August ni jina la mtawala wa Kirum ambaye anaitwa August Caesar. Na wakana smuhu, ilikuwa huu mwezi wa August katika kalenda ya Warumu ya zamani ukiitwa Sextilis, Sextilis, ambao tafsiri yake Kiarabu Sextilis kwa lugha ya Kiarabu ni Asadis, mwezi wa sita. Lakini katika mwaka wa 8 kabla ya kuzawa Nabii Isa ukabadilishwa na wale wanazuoni wa Kirumu wao mashehe wao wazee wao wakaubadilisha wakauita August kutoka Sextilis takriman lahu, kwa kumkirimu na kumheshimu huyu August Caesar. Nao na August ni laqab, nickname ya Kilatini, maana yake ni almubajjal au aljalil, mtu mwenye kuheshimika na mtukufu. September, September ni jina kwa Kilatini ama Kirum, yamaanisha ama limetokana na neno septem. Septem kwa Kilatini ama Kirum ni saba. Kwa hivyo Septemba ni mwezi wa saba kwa wale walioanzisha hii miezi. Kwa hivyo ni namba ile Septemba. Na kisha ulikuwa ni mwezi wa saba, saa hizi umefanywa ni mwezi wa ngapi? 7, 8, 9, kwa sababu palikuwa na mabadiliko, iliongezwa miezi miwili. Ilikuwa mwezi wa Kirum unaanza Machi, kisha wakaja wakabadilisha wakaanzisha Februari na wakaanzisha Yanair, Januar na Februari, ikasongeshwa kule mbele. Kwa hivyo Machi ikawa 3, ukageuka Septemba kutoka 7 mpaka 8, 9. Kwa hivyo hizi ndio chenga ambazo watu wanapigwa, lakini Septemba inamaanisha 7 ama mwezi wa 7. Na Oktoba, Oktoba ni Okto, asili hili kwa Kilatini ni okto. Okto maana yake ni 8. Kwa hivyo ilikuwa Septemba ni septe, septem ni 7 na okto ni 8 na November, hizi ni hesabu. Novem ni 9, Disemba pia ni hisabu. Disem imetokana na disem ambao ni 10. Sasa chenga imekuja ilipoongezwa kule mbele Januar na Februar, ndio ikawa hisabu itazidi kila mwezi mbili mbili. Ama Yanair, Januar maana yake ni Mungu wa Kirum, asili yake ni Yanayus, Yanus ama Janus. Neno Januar limetokana na Janus ambao ni mungu wa madakhil na bidayat kwa Warum. Februar ni nini? Maana ya Februar kwa Kilatini imetokana na neno Februaris, Febrarus ambao imetokana na neno Februm. Februm maana yake kwa Kirum ama Kilatini ni atatuhir, kutwahirisha. Ni mwezi umewekwa na wale Warum sherehe za kidini, kujitahirisha na kufutuiwa madhambi yako kila mtu hapo, na kufanya mambo mbalimbali ya sherehe za kidini. Kwa hivyo umeitwa jina February nisbatan ila Februs, ilahu naqa wal maut wal alam sufli, ni mola wa kutakasa na kifo na ulimwengu wa chini kwa Warum wa zamani. Haya ndiyo maana ya majina ya hiyo miezi ya Kizungu na ya Kirum na Kisiriani. Ama tusiwe nyuma, wacha tueleze na miezi yetu ya Kiarabu ama ya Hijri. Pana Muharram. Muharram nao kwa nini itwe Muharram? Lianna al-araba haramu fihi alqital, ni mwezi umeitwa Muharram kwa sababu Waarabu wameharamisha katika huu mwezi vita. Safar, kwa nini mwezi huu uitwe Safar? Lianna diyara al-arab kanat tasfur ay takhlu minhum likhurujihim lilghazwi, ni mwezi ambao umeitwa Safar kwa sababu majumba ya Waarabu yanakuwa wazi, sufuri, yanakuwa matupu kwa sababu wanatoka kwenda vitani. Rabiul Awwal wal Akhir, mavuno ya kwanza na ya mwisho, mwezi wa mavuno ya kwanza na ya mwisho umeitwa majina haya hii miezi liuquihima fi fasli rabi'i hina tasmiya, kwa sababu iliafikiana wakati wa miezi ya mavuno nao ikaitwa majina hayo. Jumada al-ula wal akhir ni nini? Kwa sababu lijumudi almai fihima min shiddati albardi, umeitwa kauko la kwanza na kauko la pili kwa sababu, ama mgando wa kwanza na mgando wa pili kwa sababu maji yanaganda yanakauka katika hii miezi miwili kwa sababu kuna baridi kali ndani yake. Rajab, maana ya mwezi wa Rajab kwa nini uitwe hivyo? Min tarjib ay at-ta'dhim liannahum kanu yu'adhimuna, kwa sababu walikuwa wakiadhimisha huu mwezi. Maana ya Rajab ni kuadhimisha, nao ni katika miezi mikubwa. Shaaban litashahubi al-arab fihi wa tafarruqihim talaban lilma'i au alghazwi. Shaaban ni mwezi wa watu kutawanyika na kuwa mbalimbali kwa sababu ya kutafuta maji au vita. Ramadhan min ar-ramdai wa hiya shiddatul harr, ni kwa sababu ya mvukuto ama vukuto ama vuke kwa sababu ya joto kali. Shawwal min tashawuli al-ibl bi adhnabiha idha qalla labanuha, kwa sababu ya mwezi huu huwa ni machache maziwa ya ngamia. Dhulqa'da ni kwa sababu ya qu'udihim fihi anil qital, ni mwezi wa kuketi kwa sababu huwa Waarabu wanaketi hawapigani. Mwezi wa mwisho Dhulhijja liannahum kanu yahujuna fihi, umeitwa mwezi wa kuhiji kwa sababu ulikuwa ukifika wanahiji ndani yake Waarabu. Na kwa haya insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa.